Niwashukuru sana viongozi na watumishi wa serikali Tarime kwa mapokezi mazuri. Mapokezi haya tuliyoyapata asubuhi ya leo ni ushahidi kwamba Tarime mmejipanga, mko vizuri na mnachapa kazi. Wakati wa kikao tulichokifanya majuzi tulipokuwa tunafanya tuseme mapitio ya utekelezaji wa maelekezo na maazimio ya kamati ya Bunge, kamati ya kudumu ya hesabu za serikali za mitaa, pamoja basi na hoja zilizokuwa zimetolewa na mkaguzi mkuu wa serikali. Wakati tunapitia yale mambo niliona Tarime haijambo. Na tulipokuwa tunaangalia hati mliopewa, mimi nilishtuka kidogo, niliambiwa ni hati inayosema inaridhisha, inayoridhisha. Sasa nikashtuka. Kijeshi ukiona satisfactory ndio ile performance ya mwisho kabisa ya chini. Kumbe hiyo ndio hati safi huku uraiani. Nikaambiwa kwamba ni hati safi. Hongereni sana kwa hilo. Basi niwatie moyo, muendelee kuchapa kazi. Jukumu letu ni moja tu. Nafasi zote tulizonazo, jukumu letu ni moja tu: kuchapa kazi, kuwatumikia wananchi na si vinginevyo. Sasa wengi wetu tumekuwa tukijisahau tukishapata nafasi hizi. Wengi wetu kwa maana ya watumishi wa serikali huwa tunajisahau. Badala ya kuwatumikia wananchi tunajikuta tunataka sisi tutumikiwe. Badala ya kuwa watumishi tunajibadilisha, tunawafanya wananchi kuwa watumishi wetu, na wao ndio waliotuajiri na wanatulipa. Tusijibadilishe tukawafanya wao watutumikie sisi. Tunaelewana kwenye hilo? Hilo tutasukumana kweli kweli. Ninawataka mtimize wajibu wenu. Kwa yule ambaye hatokuwa tayari kutimiza wajibu wake, kwa kweli sitapepesa macho hata kidogo kwenye kukushughulikia. Hatutapepesa macho. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshajipambanua vema na vilivyo kwa wananchi, kwa Watanzania, na ameshabainisha dhahiri ni Tanzania ya aina gani anayoitaka. Anataka Tanzania yenye maendeleo yaliyogusa kila sekta, na sio njozi, ni maono alionayo ambayo anatembea kwenye maono hayo. Ametoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya kijamii, elimu, maji, masoko, barabara, you name it, fedha zimetolewa. Sasa sisi watumishi hususan katika ngazi yenu ya halmashauri, mnatakiwa sasa kusimamia vilivyo fedha hizo na kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa kwa viwango stahiki.
Huku mkizingatia value for money. Sijui tunafahamiana? Tunafahamiana hapo? Mbona sura zinatizama chini? Nafsi zinawasuta? Mmekuwa mkiyafanya hayo? Tutajua. Nilishatuma salamu kwamba mimi ofisini kidogo, muda mwingi nitakuwa site. Tutakuwa tunakaguana kweli kweli. Tutatumia mbinu zote kupata taarifa za kinachoendelea kwenye ground. Tukikuta unatuhujumu, naomba nitumie lugha nyoofu kabisa. Kama fedha zimeletwa kwa ajili ya project fulani, alafu wewe ukamisuse au ukapindisha ukasababisha upotevu, tafsiri ni fupi tu, wewe ni muhujumu, unahujumu taifa letu, unahujumu jitihada za Mheshimiwa Rais kuboresha maisha ya Watanzania. Na muhujumu dawa yake ni nini? Sheria lazima ifuate ni mkondo. Tutakuchukulia hatua. Tunajua wengi wetu ni waadilifu, mnachapa kazi vizuri. Niwapongeze sana wale mlio waadilifu. Mbona makofi hampigi? Hakuna waadilifu hapa? Wapo? Mbona mmeshindwa kupigiana makofi kama uadilifu? Mna wasiwasi? Kama ni waadilifu muendelee hivyo. Kama uadilifu wapo mbadilike. We can change. You turn. Badilika. Twende katika njia iliyo sahihi ambayo tunapaswa kuenenda kwayo. Mnaifahamu. Timiza wajibu wako. Tunafahamiana. Sasa nisiongee mengi. Malengo ya ziara yangu leo, kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni mawili. Moja, nimeanza ziara hii kwa lengo la kufahamu maeneo yangu ya uwajibikaji. Nitatembelea wilaya zote za mkoa wa Mara na nitatembelea miradi yote ambayo serikali kuu imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya utekelezaji. Tutapita, tutaangalia miradi inavyoendelea na kujiridhisha kama malengo ya Mheshimiwa Rais yanakuwa realized in such projects. Kama sivyo, tutachukua hatua mapema iwezekanavyo kuhakikisha kuwa malengo yale yanafikiwa. Na basi wale walio wahujumu tunawashughulikia na wao kwa kile walichokitaka. Hilo ni moja, kutambua maeneo. La pili basi ni kujitambulisha kwenu ili mumfahamu mkuu wa mkoa mnayefanya naye kazi. Msiishie kuniona kwenye TV tu au kunisikia kwenye vyombo vya habari peke yake. Niliona ni vema tukapata wasaa, nikaja nikawaeleza uso kwa uso kile ninachokitaka. Nimekuwa nikiwaeleza wakuu wenu katika vikao mbalimbali tulivyokutana, nadhani message mlizipata. Nyingine mmekuwa mkiziona katika vyombo vya habari. Sasa nataka niwaeleze nyie Uso kwa uso, macho kwa macho.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.